Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hiyo ni moja. Mbili, kuhusiana na pesa, wengine wanasema natoa ndani ya sadaka. Sasa unaweza sijui nisemeje, hamna kitu kama hicho. Mimi ni sadaka yangu mimi moyoni mwangu kwa watu. Zile sadaka zinamaliza matatizo madogo madogo, kwa sababu sitaki kuongelea sababu sadaka ni sehemu takatifu sana, ni sehemu ya ibada kabisa nyingine. Sio nzuri sana kuongea kuna interview, lakini si kweli. Ni kama nilivyokuambia, mimi nafanya biashara na ni sehemu tu natoa sehemu ya maisha yangu naitoa kwa watu, na ninaamini Mungu atanibariki siku moja. Nafikiri ni hayo tu. Na kitu kingine,
La mwisho ila kwenye mitandao ile the way unavyojiweka.
muonekano wangu mimi si fake maisha. Kuna Biblia mnasema imeandikwa jinsi au suti au suruali ya kitambaa. Biblia tu inasema kwamba hekima yetu izidi hekima ya ulimwengu pia. Kwa maana nyingine utamkuta mtu anavaa mkoti wa suti kwenye jua kali, ni mshamba tu. Kama ni mchungaji unaniangalia wewe mshamba. Vaa koti la suti kwa yako unazurura vipi? Vaa t-shirt tu kawaida. Kwa maana nyingine unaendaje ushaoga na kanzu hapo? Yaani sehemu ya kuvaa style nyingine umevaa, lakini yale mavazi ya sanifu maumbile yako. Mimi ni kijana, sijaoa, sina mtoto, sina eti kwenye ndege. Najua kabisa kwenye ndege naomba vua mkanda, sijui vua hiki, ule usumbufu wa design mimi nauepuka, navaa pensi yangu tu ambayo najua sivali mkanda. Huwezi kusema nimejiweka kwa mfumo kama mwanamuziki, hapana, ni kawaida. Kwa maana nyingine mimi napenda kupendeza, napenda kuwa casual, napenda kuwa sababu Yesu yuko moyoni. Akili kichwani, pesa mfukoni, Yesu moyoni. Yesu alipokuja akasema hivi, kwa maana akimuingii moyoni, kinaingia tumboni kisha kinaenda chooni. Alimaanisha kwamba moyo, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndipo zitokavyo chemchemi. Kwenye moyo ndo kunatoka uasherati, ndo kunatoka wizi. Moyo. Mtu kakuvalia amependeza, lakini moyoni mwake ana Yesu, moyoni mwake ana chochote. Kwa maana nyingine, Watanzania waache hiyo tabia ya kumwangalia mtu kutokana na muonekano. Waangalie huyu mtu amebeba kitu gani ndani yake. Biblia kuna muda imesema pambanueni roho, maana walishahisi kuna watu hawatapambanua roho, watahukumu tu. Mungu asingeongea vile kama alikuwa anajua nyinyi mtaweza kuwatambua. Alijua itakuwa ngumu wale ambao sasa wana kitu cha Mungu alafu wana mionekano tu ya kawaida watahisiwa vibaya. Mimi si eti kuvaa laba. Mtu anasema sijui ni dhambi. Ipi sasa imeandikwa wapi kwenye Biblia? Imeandikwa kile kiatu cha ngozi ndio kina utukufu hapo. Kwa lol at your swag. Yani sijui nisemeje, but wewe umejisikia kupiga sendo mzee, piga sendo, lakini kama unaenda kukutana na watu diplomatic, vaa kidiplomatic, piga suti, nyonga tai, safi kabisa. Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.